Wewe sasa tunataka vita baridi.
Acha
Tulia ujue kitu. Wasikia bwana, oa.
Taratibu.
Dada uso.
Mimi nimemtafuta huyu. Simu.
Pigane.
Mwache nipige.
Ah, boka boka, sikia. Oya oya mwanangu acha.
Sikia ujue. Ah! Wewe mimi nakuua ujue. Sitaki.
Hakika.
Topa. Niache mwanangu, niache.
Oya boy.
Oa, Topa.
Utamuumiza, sikia za kwanza.
Sikia, topa sula.
Huyo.
Oa, sikia bwana. Oa, sikia.
Wewe nitakuchafua vibaya wewe. Kama wewe chizi ni mwenzako chizi, nishatoka Mirembe nina cheti na kitanda nimekamilika.
Yes, it's me Zompa again jamani. Na kipengele jamani, huyu dada najua sio mgeni. Najua mnamkumbuka. Kitu kama siku 4 5 6 nyuma huko. Nilikutana na content ya huyu dada na nilishaipost mmeiona. Alikuwa alimshambulia sana mwanaume wake, tulimfuata mpaka mndani kwao.
Wewe nitakuchafua vibaya wewe. Kama wewe chizi ni mwenzako chizi, nishatoka Mirembe nina cheti na kitanda nimekamilika. Mimi sina mapenzi mwenzako, mimi niko kikazi zaidi, nimekuja mjini hapa, mimi nataka pesa.
Oya, sikia bwana.
Yeye ana pesa analetea ubisho ubisho, mimi nataka ubisho.
Sikia bwana shemeji.
Mwambie kama anataka mapenzi akatafute.
Sikia.
Mimi mapenzi nishachaga huko kitambo. Yalikozaliwa ndo nilipoyaacha yanihusu.
Alimshambulia sana mwanaume wake, mambo yakawa mengi na nini. Lakini sasa leo tena amenitafuta, mimi sijategemea. Nimeshangaa dada amenitafuta. Nimekuja hapa nimeonana naye. Kwa nataka nimsikilize ana shida gani? Dada karibu.
Mimi nishakaribia. Mimi bwana, nimekutafuta swala langu nilikuwa naomba unisindikize kwa yule uliokuja siku ile mpenzi wangu, nikamwombe msamaha kwa kitu nilichokifanya.
Mhm.
Na mimi sikufanya kwa mapenzi yangu, ila tu kuna kitu kilinikwaza, ndio maana nikaamua kufanya vile. Nilikasirika sana, nilishikwa na ghadhabu, ndio maana nikawa vile, hata wewe nikakupanikia. Hilo naomba unisamee, ndio maana nimekuja unisaidie, nimekuita nisaidie, na naomba unisaidie.
Jamani ndo kama mlivyomsikia. Mimi alinielezea kwenye simu lakini kataka aongee tena ili na nyinyi muelewe kinachoendelea. Amesema anahitaji kuomba msamaha. Sasa kwa kile kivumbi kilichotokea siku ile, sijui mshikaji kwa upande wake kama anaweza akaelewa yule jamaa nani Boka, sijui kama anaweza akaelewa. Na hapa tumetoka Mafisa tumekuja hapa Masika, hapa tuko Masika hapa. Umeona? Sasa tuko hapa ndo ameniambia tumekaribia kwa mshikaji, maana yeye anapajua. Ndo tunaelekea. Twende tukajaribu kuzungumza na mshikaji tuone kama kwa kile kivumbi kilichowashiwa juzi ataweza kumsamehe huyu mwanamke na kurudiana naye, sijui. Maana ugomvi wao walichokuwa wanagombania nacho sikijui, tutajua. Kwa sababu ambayo ilikufanya siku ile ukamshambulia mshikaji ni kitu gani ambacho alikuwa amekukosea?
Mimi kuna meseji ya ajabu nilikutaga kwenye simu yake, na sio kwamba simpendi, nampenda sana tu sana sana zaidi ya sana. Si unajua mtu ukimpenda, ndio maana ukipatwa na tatizo unakuwa unapatwa na hasira kali sana. Mimi nampenda sana, mambo mengi sana tunasaidiana, lakini kwa kitu kile nilichokikuta kwenye simu yake ndio maana nikajikuta vile, alafu na yeye tena anakuja kukomba, unamleta pale. Mimi niliumia, ndio maana sikutaka kumsikiliza chochote kabisa.
Haya kama ndo hivyo jamani, lakini kwa kile kivumbi ya siku ile, lakini mimi nachoamini wapendanao wapendanao, kwa siwezi kujua twenzetu, si ndio hivi? Lakini dadangu ile siku ile bwana, ulikuwa wewe sio mstaarabu bwana, ungeonyesha ustaarabu hata kidogo, kazi ingekuwa nyepesi. Ndio maana mimi leo na sita sita kwenda, kwa sababu mimi nitaonekana kama vile snitch. Sababu mimi siku ile nimshauri mshikaji, bwana, fanya maisha yako. Ndio nilicho mshauri msela kutoka na mazingira yale ya siku ile, nikamwambia mshikaji, fanya maisha yako, kwa sababu siku uliosha sana moto, yani ulifanya moto ulikuwa sio mstaarabu hata kidogo yani. Sasa nafikiri inakuwaje?
Hamna. Si unajua nyongo ikishachafukwa tena, si unaelewa? Mimi binadamu sijatolewa nyongo. Afu na kama hivyo mtu nampenda, afu unakuja unaona kitu kama hicho. Nauma sana, niliumia, afu ndio maana mimi binadamu nimekaa nimejifikiria kwamba mimi sio mkamilifu na nina mapungufu, na kiangalia mtu nampenda.
Kosa ni wapi? Sio mbali sana. Hapa. Kwa tushafika.
Yeah.
Sasa sikia hapa mshikaji hapa. Njoo kwanza, chumba chake kiko wapi? Njoo nionyeshe. Kiko wapi? Yaani lidisha ndo chumba chake.
Mhm.
Sasa sikia wewe nenda kwa hivi kwanza. Wewe nenda kwa hivi. Akishatoka ndo uje sawa? Rudi njoo. Ah, changamoto hizi rafiki yangu. Wewe mtu juzi umewasha moto mwenyewe. Leo tena unasumbua watu rafiki yangu. Oya Boka. Boka. Oya nakuaje mwanangu? Bwana Zompa hapa mwanangu, niko huku nje mwanangu. Poa, nakusubiri nje hapa.
Unakuaje mzee wangu?
Ndio ndugu yangu.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Unyama.
Baridi askari.
Ile ile.
Ile ile mwanangu, vipi mbona matambo tena mwanangu? Au ndo majambo yale yale mwanangu yale.
Pole sana kwanza mwanangu akivumbi cha siku ile mwanangu.
Ah, lo mwanangu nishapoa mwanangu. Nashukuru Mungu mwanangu, yani nishasahau kabisa unajua.
Majambo mimi kawaida, mimi unaponiona kwa kamera kawaida, unajua mazingira yangu.
Ah, lo kweli mwanangu, kweli.
Sasa leo mwanangu, mimi na kipengele kwa sababu wewe mwanangu mimi najua utanisikiliza. Hem, sogea kwa hapa nani ndio tubonge tu fresh. Mimi leo nina kipengele. Kwa hiyo nina imani kwa sababu wewe mwanangu na siku yetu tuli nani fresh, changamoto ilitokea na nikakushauri mwishoni, lakini sasa leo tena nimekutana na changamoto nyingine. Naweza nikasema yani mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa. Lakini nimeshindwa kukataa, nisingeweza kuja. Lakini nimeshindwa kukataa kwa sababu mimi ndo kazi yangu. Ushansoma.
Sawa.
Kwa hiyo maana mtu anapokuwa amenitafuta inabidi mimi nifanye nini? Nije.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo nina kipengele kingine mwanangu, naomba unisaidie, yani unisikilize, unisaidie tukiweke sawa. Umeona? Yaani unisaidie tukiweke sawa.
Sasa kipengele gani hicho mwanangu, mbona zungumzi kipengele gani tena mwanangu Zompa? Eh?
Kipengele sio kikubwa sana lakini wewe ndio utakayeweza kukimaliza. Yaani wewe ndio utakayeweza kukimaliza. Mimi ninachokiomba tu mwanangu, yani tuzungumze, tuongee, usitokee ugomvi wowote, kama tutaweza kuelewana tuelewane. Umeona? Lakini hiki kipengele kifanye nini? Kikae sawa.
Mpaka mwanitisha mwanangu, kipengele gani hicho mwanangu ambacho
Mimi mwanangu na kipengele inahitaji tukiweke sawa. Ushansoma kutokana na mazingira ile siku ile tuli nani tuliwasha sana moto pale na nini, mambo yakawa mengi. Ila mimi leo nilikuwa sitaki kuja, lakini nini, kutokana na mazingira wewe mwanangu na siku ile mazingira yalikuwa yashakuwa fresh. Kwa nikataka leo unisaidie kipengele hiki. Unansoma? Kwa mimi naomba mwanangu ufanye nini? Sikilize mwanangu.
Sasa kipengele gani mwanangu Zompa? Kwa sababu da mwanangu wewe kila unapoonekana tu mza majambo nini.
Na ndio maana nasemaje, yani nilikuwa
Sasa Zompa, sasa kipengele chenyewe ndio hichi mwanangu chonitia au vipi mwanangu?
Ndio maana nasema nilikuwa sitaki.
Ah, sasa hapo mwanangu, hapo mwanangu, hapo umepuyanga, hapo umepuyanga mboi kweli nakwambia.
Sikia sasa, wewe mwanangu.
Mwenyewe unajua yani unajua fikra udemu mshiti kishiti azozitoa siku ile.
Mimi ndio maana kwa ndio maana mimi ndio maana nasemaje, mimi nilikuwa sitaki kuja, unansoma.
Zompa.
Ila huu mimi
Sikia, wa Zompa udemu huyu ndo alisema yeye kahaba. Sasa leo unafuata nini? Wewe unataka nini kwangu? Wewe unataka nini?
Unaelewa mimi lazima ningekuwa na kama vile ningekuwa mimi kwako nini?
Oa, sikia.
Mimi naomba nikae katikati hapa. Naomba
Sikia kwanza Zompa. Wewe sikia.
Sikia, Boka,
Sikia, toka, sitaki. Ah, sitaki. Sitaki, sitaki. Sitaki. Eh!
Boka, sikia.
Bwana eh.
Boka.
Ah, Sikia.
Sikia, sawa ndio. Mimi sikwambii umrudie, ila nisikilize. Sikwambii umrudie. Point yako ni nini? Maana dada, wasikia mimi sio kama sitaki kukutetea.
Sikia.
Ah, nisikize Boka.
Ah, Zompa sikia. Huyu mtu umekuja naye, naomba umchukue huyu mbwa huyu, umtoe getini pale aondoke. Bwana mimi sikutaki na mimi sikutaki tena.
Muda ule nilivyokuelewesha ndo vile vile. Ndio maana mimi nimemtafuta. Sio kwamba mimi simpendi, mimi nampenda.
Sikia.
Lakini sasa siku ile kwa nini hujawa mstaarabu wakati unajua mtu unamhitaji? Kwa nini siku ile hujawa ungeonyesha hata basi chembe ya ustaarabu? Unajua umetutia aibu kule.
Hamna, yeye mwenyewe anaelewa mimi mpaka nimekuwa vile. Mimi nampenda na tunasaidiana mambo mengi sana, nampenda tena nampenda.
Vipi huyu? Wewe unampenda nani?
Yaani unajua wewe ulivyokuwepo, siku wangu ambie, ulivyokuwepo leo, yani
Wewe Wewe unampenda nani? Unampenda nani?
Sikizeni, mimi mwenyewe hapa nashindwa kuelewa. Sikizeni. Mnanichanganya.
Nitakuharibu hiyo sura. Wasikia bwana. Wae, sikia.
Boka, Boka.
Ah, Zompa.
Utamuumiza, sikia za kwanza. Huyo utamuumiza, sikia.
Wae, Sikia.
Unasikia? Boka utamuumiza. Sikiza kwanza.
Sitaki mazoea.
Mimi mnanichanganya. Wewe dada, unajua wewe ulivyokuwepo leo na ulivyokuwepo siku ni tofauti. Kwa hiyo sasa sikia, ah, Boka bana, mwacha mambo bwana. Sikia wewe mwanaume mwanangu.
Sikia. Toka, toka.
Sikia wewe mwanaume.
Hamna, naomba nisaidie.
Nimekwambia toka.
Sasa Boka.
Mimi kutoka natoka, lakini naomba nisikilize. Nipe dakika
Sikia, tuongee naye.
Sitaki.
Point yako ni nini?
na wewe?
Mimi point yangu naomba nisikilize. Mimi nimekuja kuomba
Ah, mapenzi mshikaji kashayaua.
Kama mwanzo.
Sitaki. Sitaki mapenzi na wewe. Sitaki. Sitaki.
Naomba nisikilize.
Sitaki mapenzi na wewe. Sitaki.
Yaani
Nimekwambia sitaki.
Basi sawa, naomba simu yangu. Nige simu yangu.
Simu nishauza.
Simu umeuza, ni mimi nataka Basi nipe simu yangu nifanye maisha yangu.
Simu nishauza na mimi nimenunua accessory.
Naomba na pesa yangu nilokuazima. Mimi nimemwazima pesa yangu na simu yangu nataka.
Ah, mimi mnanichanganya.
Nishike mimi ndo simu yangu. Nishike mimi ndo simu yangu. Mimi siwezi kuchukua.
Wazompa.
Maana nakwamba kistaarabu unisikilize.
Una simu yake wewe? Una simu yake wewe?
Simu yake mimi nishauza Zompa, nishauza. Yaani simu tayari nishauza simu.
Unauzaje simu yangu ya? Nataka simu yangu.
Yesu umeniambia sina pesa.
Sawa ndio una pesa.
Sina pesa ndio maana nikauza.
Naomba nilichokuazima.
Oje mimi mnanichanganya hivi yani ah.
Yaani sisi
Nataka suruali yangu na viatu.
Oa, sikia. Sikia, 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 usio kanipanda kichwani. Usio kanipanda kichwani.
Tuzungumze kwanza.
Ah, sikia kwanza tu wazompa tuzungumze nini? Mtoe mtu wako. Mtoe mtu wako, tembea naye.
Basi dada, tulia kwanza tuzungumze. Sasa hivi utaelewana.
Oa, sikia ujue. Oa, sikia ujue, simaandishi ujue hizo pigo.
Dada.
Nipe simu yangu, nataka simu yangu.
Kwa hiyo mada iliyotuleta hapa ni simu au mada ya unataka kusuluhisha na huyu
Ah, mimi nilikuwa nataka kusuluhisha ila hakutaka suluhu.
Zompa, Zompa, bwana, wae.
Anaanza kunisukuma mpaka ananionyesha chini anipige.
Wae. Wae, mimi simaandishi ujue hizo pigo, simaandishi ujue.
Sitaki bwana nichukue vitu vyangu nisepe mbele. Naomba suruali yangu, simu yangu na viatu nilikuongezea.
Oa, Zompa, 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 Zompa.
Naomba hela. Sitaki, nataka simu yangu.
Dada,
Simaandishi ujue hizo
Simu yangu nataka sitaki nijaze watu.
utajaza watu bwana. Ah, sasa usio.
Nipe na suruali yangu.
Oe, sitaki, nimekwambia, sitaki, nimekwambia
Sasa usipigane.
Nataka suruali yangu.
Boka, boka, msikia bwana.
Zompa.
Dada, kuwa mstaarabu.
Oa, sikia ujue, sikia bwana, sitaki ujue
Ah, sio kuwa mstaarabu. Nishakuwa mstaarabu hapo naanza kuniletea mambo ya nini? Simu yangu nataka.
Watu bwana hapa.
Sitaki nijaze watu, nataka simu yangu.
Oa, sikia, toka ujue, toka.
Nataka simu yangu.
Toka ujue.
Bora wewe boka na simu yake, una simu yake.
Ah, sina.
Ah, wewe
Suruali yangu nataka.
Acha bwana, acha utata, acha utata basi.
Simu yangu. Mwache nipige.
Ah, boka, boka, ah, sikia. Oya, oya mwanangu acha.
Sikia ujue. Ah! Oa, mimi nakuua ujue. Sitaki.
Hakika mwanangu.
Zompa, Zompa, niache mwanangu.
Oya boy.
Oa, niache. Oa, Zompa. Ah, sikia.
Oya.
Oa, toka ujue.
Nipe.
Oa, sitaki.
Jamani, hebu acheni. Oya boka.
Yote nilivyonunulia.
Dada, hebu kwa mstaarabu, kwa mstaarabu basi.
Mstaarabu wa nini?
Kwa mstaarabu. Oya boka, boka usha mwanangu.
Oa, sitaki hizo pigo ujue, sitaki hizo pigo ujue.
Mimi nimekuja wewe Zompa.
Hapa kwa watu, hebu kwa mstaarabu.
Nimekutafuta mwenyewe. Si nilikutafuta mimi mwenyewe.
Kwa watu.
Ah,
Oa, ujue umezoea, ujue mimi simaandishi hizo pigo ujue.
Dada, kwa mstaarabu. Sikia mwanangu, wewe nenda nenda ndani.
Oa, oa,
Nakutafuta nani?
Boka nenda ndani.
oa, sitaki lawama naye ujue.
Nenda ndani.
Oa, mimi hizo pigo simaandishi ujue.
Hasira sasa huyu mtoto wa kike mwanangu.
Hamna bro, usimuingize ndani. Sikia nikwambie. Wewe ulikuwa ya juu kugombelezea.
Sasa basi, taratibu.
Mimi nimekutafuta
Brother, unausha, unausha.
Sasa
Nataka vitu vyangu.
Unausha brother.
Dada, utakuja utakuja matatizo.
Na hivyo viatu nimevaa vyenyewe, hivyo viatu kavaa nimemwongezea hela. Hiyo suruali nimemnunulia mimi. Simu yangu kubwa nimempa, pesa zangu nimemwazima. Hapo nitaki, nimekuja leo nimekuja.
Sasa sikia, sikia. Dada, mimi si umenileta.
Hataki kunisikiliza. Wewe sitaki, nakuona wewe na yule wenu hili moja.
Mimi si
Wewe na huyu wenu.
Ah, sasa mimi wewe si umenileta. Ah, wewe si umenileta.
Nimekuleta Mbona unakuwa upande wa yule?
Sasa kwenda kunisikiliza.
Mbona unisikilize?
Sasa nataka mimi nifanye, nakwambia tulie tuongee tujue tunamalizaje.
Nataka suruali yangu.
Mimi naweza nikaondoka uje utakuja kupigwa, mimi naweza nikaondoka akakuzibua ujue wewe. Acha acha acha.
Tulia ujue ki. Kwa sikia bwana, oa, oa. Oa.
Wewe nenda ndani. Sikia, wewe nenda ndani. Nenda ndani, nenda ndani, nenda ndani tumalize.
Oa Zomba. Oa, brother mtoe, mtoe.
Wasikia, mtoe odemu. Mtoe, mtoe odemu. Mtoe odemu, mtoe odemu.
Yes, nataka unipasue mwacheni nipasue. Sio nisikii, wewe niachie. Wewe unijui niachie. Wewe unajua mimi hapa nashopokea vitu sikuvijua. Unajua mimi. Wewe unajua mimi. Nige simu yangu.
Hem, kwa Kwa mstaarabu.
Sitaki. Niachie.
Mbona kwa mshali hivyo?
Sio mshali.
Sasa kwa staili unaona tunamalizaje?
Tuna mimi sitaki tena kumaliza, nataka vitu vyangu.
Sikia.
Mimi nimekuja kistara ya
Kwa sababu ulikuja na mimi, wewe ondoka na mimi, alafu utakuja kwa wakati mwingine.
Naondoka na wewe, moja Moja.
Ah, mimi siwezi kukuacha hapa. Wewe ondoka na mimi, alafu utakuja kwa.
Nakuelekeza, mbona unielewi? Muda wote nakuomba unisaidie, mbona unisaidii? Sio
Unasemaje? Wewe chukua viatu vyako, tuondoke.
Hapa kunipiga makamera tu.
Chukua viatu tuondoke.
Ningejua hata msiko kutafuta.
Chukua viatu tuondoke kwanza.
Nakwambia ujue utoke ujue nyumbani.
Chukua viatu tuondoke.
Unanipa simu yangu.
Ah, bana bana, ah, oya. Ah, hebu acha mambo. Oya. Ah, acha. Ah, oya.
Simu yangu. Unanipa simu yangu. Nipe simu yangu.
Mwacheni. Mwacheni katika vita. Baridi, wote tunataka vita poa.
Boy kamlete viatu vyake. Boy kamlete viatu vyake.
Wewe sasa tumetaka vita baridi.
Boy kamshike.
Baridi, wewe tumetaka vita.
Ndani.
Eh? Wewe tumetaka vita poa, poa.
Oh, usitoke mwanangu, usitoke. Tulia mwanangu. Ah, kuwa mstaarabu, kuwa mstaarabu.
Ah, mimi siwezi kuwa mstaarabu, na Wewe
Wechula, wechula.
Boka usitoke, boka usitoke. Ah, oh, usitoke sasa mwanangu, ngombe tu.
Sikia,
Achana naye atakutia aibu mwanangu. Wewe usitoke, tulia ndani. Achana naye mwanangu. Unaona unabishana mtoto wa kike askari wangu. Wewe dada, sikia.
Wewe toka na mtu wako mtoe, mwambie aondoke.
Lakini wewe dada, sio hapo kwa watu, kuwa na ustaarabu basi.
Watu nini wanataka
Wewe unataka vitu gani? Sasa hiyo simu
Toka, toka, toka.
Boka. Sana. Boka.
Wewe dada wewe, nakupiga makofi.
Eh, mkuwa mstaarabu basi, kuwa mstaarabu. Mbona mtata hivi?
Kakuleta nani hapa? Mimi si ndo nimekuomba.
Sasa kwa staili ndo tunapatiana vipi?
Mbona lako linakuwa moja na ile?
Sikia sasa, kwa staili tunamaliza vipi?
Kwani wewe usiye na mimi? Sitaki, tunamaliza
Hem, sikia tulia. Sikia tulia basi. Mbona hivyo? Hem, kwa nini bado
Naachaje
mimi ndio maana kwa stai kuja ujue. Ndio maana kwa stai kuja ujue.
Wewe vipi, hutaki kuja nini? Wewe mimi nakuja kwani nakuomba muda wote sitaki kunisikiliza.
Sikia, hem, tuondoke basi. Ah, tuondoke. Chukua viatu vyako tuondoke. Sio vizuri hapa kwa watu. Ah, iko kiatu kiache, iko kiatu. Ah, kiatu kiache, kiatu kiache. Ah, cha kwake, cha kwake.
Kiatu chako. Nimevilipia vile viatu mimi wewe.
Tuondoke.
Nitakukomesha. Kumbe hujajua kama mimi kichaa eh? Si hujanifahamu kama mimi kichaa. Mimi mwenda wazimu wewe.
Acha.
Mimi mwenda wazimu wewe.
Acha basi. Ah.
Ngoja nikamletee vichaa wenzangu.
Wasikia kwa kata kiatu, leta kiatu chake.
Tunarudi. Sijamaliza. Sijamaliza nakuja.
Mbona mkorofi hivyo?
Sio mkorofi.
Sikia vaa sweta lako.
Sio mkorofi.
Shika sweta lako.
Achana nalo. Wewe ndio ni kwanza unajua kuingilia na kufa.
Vaa viatu basi vaa hapo.
Sivai. Viatu sivai.
Wewe mko kwa mtata hivyo, sio ustaarabu.
Natembea hivi hivi sivai.
Vaa sweta basi yako. Ah. Yaani unazingua kinoma sasa ndo nini sasa unafanya kule?
Toka wewe nawe.
Bora.